إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون، بعد الحمد والثناء على الله سبحانه وتعالى، في جمعتنا اليوم سوف ندندن في موضوع عن الأيتام، وقد سميت هذا الموضوع التجارة بالأيتام. التجارة بالأيتام. ولد النبي صلى الله عليه وسلم يتيما، وأنشأ في حياته يتيما، لتكون ذلك عبرة له صلى الله عليه وسلم ولأمته جميعا. وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم الاهتمام بالأيتام والرفق بهم والإنفاق إليهم، ولكن مع الأسف الشديد تغيرت الأمور في أيامنا هذا، فصار هناك تجارة أسميها تجارة بالأيتام. الناس يقومون بجمع الأيتام من كل فج عميق لمصالحهم شخصية، وهذا هو الذي سأقوله اليوم بأنه لا يجوز. هناك أدلة كثيرة تدل على ذلك، مع وجود هناك أدلة تشجع الناس على الاهتمام بالأيتام، لكن اليوم بالعكس تماما. فسميت هذا الموضوع اليوم التجارة بالأيتام. Ndugu zangu Waislamu, baada ya himdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ningependelea kuzungumza maudhui kuhusu mayatima, na sitoyazungumzia vile watu walivyozoea kuelezewa kuhusu umuhimu wa mayatima, japo nitagusia, lakini hasa maudhui haya nimeita biashara ya mayatima. Kama vile unavyosikia kwamba kuna biashara ya watumwa au ya utumwa. Leo katika karne ya 21 Waislamu wamefikia kiwango cha kufanya biashara ya mayatima. Kaifa yafaluna dhalika? Yajma'una al-aitam min kulli fajjin amiq. Watu wanakusanya mayatima kutoka sehemu mbalimbali kwa malengo yao shakhsia, ambalo hili ni jambo la makosa sana. Ijapo Uislamu kuna dalili kadha wa kadha zinazothibitisha na kuhimiza watu kuwalea mayatima na to take care for them, lakini la kusikitisha ni kwamba watu wamebadilisha kabisa misimamo hii. Sote tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman, Mtume alizaliwa akiwa yatima, wa ansha yatiman, akakuwa katika mazingira ya uyatima, akilelewa na babu yake kisha ami yake na kadhalika. Kisha Mtume akahusia umuhimu wa mayatima. Limadha? Lianna wiladatuhu au wiladatuhu wa huwa yatim kana liibra, ilikuwa ni mafunzo kwa nani? Kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mafunzo kwake yeye ajue uchungu wa mtu kuzaliwa akiwa yatima. And it is only the orphans who will know the impact of them to be born orphans. Ni mayatima peke yake ambao wanaweza kujua uchungu wa yatima, wala ghaira. Alladhi wulida walahu abawayhi la ya'rifu athar an yakuna yatiman. Yule ambaye amezaliwa akiwa na wazazi wake hawezi kujua kabisa athari ya mtu akiwa yatima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kumfunza mtume wake uchungu wa mtu kuwa amezaliwa akiwa mtoto. A time you need total care of your parents and yet you have no father and yet you have no mother to call mom, to call dad. Huyu ndiye yatima. Ijapo katika sheria ya Kiislamu yatima ni yule ambaye kwamba amefiliwa na babake. Yatima Kiislamu ni yule aliyefiliwa na babake, na wale lam yablughu alhulum, bado hajabalighi. Mtume asema hakuna uyatima baada ya kubalighi. Mtu kizere ndevu nyeupe asa mimi ni yatima, hakuna uyatima huo. Yatima ni yule ambaye kwamba lam yablughu alhulum. Mimi leo nikiwa babangu amekufa au mamangu amekufa, la usamma yatiman, siitu yatima, kwa sababu I'm already grown up, I can take care of myself as much as I can. Lakini yule ambaye kwamba kazaliwa au kafiliwa akiwa na age ya udogo, huyu anaitwa yatima. Kwa hivyo usije ukaonea watu na mandevu yako alafu maskini ni yatima yule. Hakuna yatima baada ya kubalighi. Kwa hivyo tunapozungumza mayatima ni wale watu ambao kwamba they are not able to take care of themselves. Pengine hivi sasa pia tunaweza kuingiza wale vijana ambao kwamba bado wako chini ya masomo, wanasoma na hana mzazi wa kutake care of him or of her, huyo ni yatima. Wa ma'a al-asaf shadid bi anna al-masajid hadhihi la tahtamu bil aitam aslan, la tahtamu bil aitam. Isalu in shi'tum, ulizeni wamtakaye hapa msikiti huu kwa mfano na mingine yote, kuna mayatima mangapi hapa mtaani? Kuna wajane wangapi hapa mtaani? Tu hawajulikani. Maadhalika, duu ya msikiti ni kujua the social challenges of the community. Mayatima wajulikane pa kuwekwa, mayatima wajulikane pa kushughulikiwa, pa kusoma na kadhalika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa yatima, akapata uchungu wa yatima ule. Babake ashakufa, na baada ya muda fulani naye mamake naye pia akafa, akawa yachunga mbuzi. Ya mwenyewe pia alisema alikuwa akichunga mbuzi kwa watu wa Maka, kuonesha kwamba Uislamu si dini ya uvivu. Kuomba omba mitaani jitu zima barobaro, ati msaidie bana, mimi mguu wangu niliumwa na nyoka juzi. Sio hospitali ukatibiwe, kuna hospitali za bure watu wanapewa dawa. Au nimemshipa mimi kidogo hapa, mtu na nguvu zake. Wengine wanajifanya viwete kusudi ati apate kusaidiwa. Mtume sala sallam wulida yatiman wa asha yatiman wa kana ya'mal wa yakul min amali yadihi. This how a Muslim should be. Muislamu atakikana ale kutokana na mkono wake. Hakuna katika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi nuhibbu hubban jamma Kwamba siku moja alikwenda kuomba kwa Makureshi au hata kwa ami yake, ami nisaidie na mimi nipate angalau chai. Hakuna kabisa, bali alikuwa akichunga mbuzi, akichunga mbuzi. Na katika wanyama ambao kwamba hawasikii, basi mbuzi ni mwisho. Na ukimwona mtu anachunga mbuzi, be sure that he can lead. That's why the Prophet sallallahu alaihi wasallam managed to become a leader who managed to bring this religion to the day we are living today, 21st century, kwa sababu alichunga mbuzi. Mbuzi ni katika wanyama ambao kwamba hawasikii sana, tofauti na ng'ombe na wengineo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha kwamba isiwe sababu ya Muislamu kwenda kuomba ati akiwa amefiliwa na babake kabisa, au hana mama kabisa, au ni kiguru, mguu mmoja humsaidii. Ni nani aliyesema kwamba mtu mmoja akiwa mguu haumsaidii hawezi kufanya kazi? Leo mkiangalia katika hizi social media, mtu hana mikono, hana chochote, anakula kwa miguu yake, anaandika kwa miguu yake, na ameandikwa kazi ofisini, ana mafaili na anafanya kazi kukushinda wewe mwenye mikono miwili na miguu miwili na kitu kimoja. Kwa hivyo la udhra, hakuna udhuru wa mtu wa kutofanya kazi. We must work. We must be hard working as Muslims so that to bring up our community to the level is needed. Tufikishe ile community yetu pale inapotakikana. Maneno ya kwamba kuombaomba Mtume hakutufundisha kabisa. Kwa hivyo mayatima Mwenyezi Mungu anamkumbusha wakati alipokuwa ameteremshwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kule katika Jabal Hira, kisha kwa muda fulani Mwenyezi Mungu akastopisha ule wahi. Mtume aliathirika sana na jambo kama hili, akaona pengine labda Mwenyezi Mungu amemchukia, au Mwenyezi Mungu amekata uhusiano na yeye, au labda kuna disconnection fulani yeye na Mwenyezi Mungu. Lilimshawishi sana hili. Kwa muda baadaye Mwenyezi Mungu akamtuliza, akamteremshia wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Mwenyezi Mungu hakukukimbia wala hatokutupa Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia mtume wake, usifikirie nimekutupa mimi wala nimekusahau, la, bado nakukumbuka. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, itakuja siku Mwenyezi Mungu atakupatia wewe mpaka utaridhika. Haya pia ni mafunzo kwetu sisi. It's normal in our life today we pass through hard life. Hapa kila mtu ana matatizo yake. Kuna watu biashara zao zimevundikia, kuna watu majumba yao yamevundikia, kuna watu wengine hapa wamekimbiwa na wake zao, wako hapa na sisi tu, lakini afikiria namna gani atampata mke wake, amekimbia mke hataki kumuona. Kuna watu wamepoteza watoto wao hapa, kuna watu wamekimbiwa na watoto wao. Yani kila mtu hapa, lau utafunguliwa ukurasa wa mtu uone, each one of us has his own problems and challenges. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, usijali wewe, Mwenyezi Mungu atakupatia mpaka uridhike. Na wewe Muislamu ambaye tuko hapa leo tunasali, whatever problem you have, have that in your mind that Allah has not forgotten you, has not forsake you. Mwenyezi Mungu hajakutupa wala hajakusahau. Ni zile hiccups za maisha zinakuja, siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kukutatua. Jitulize roho yako. Na pengine utajiuliza, huyu khatibu alijuaje kama mimi nina matatizo haya? Najua kwa sababu ndio maisha tulionao sisi. This is not Jannah. Hii si pepo. Kila mtu anaishi ana matatizo yake. Lakini mimi nakwambia, ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi nuhibbuhu alipitia maisha kama haya mpaka akawa anahuzunika, anahuzunika, Mwenyezi Mungu akamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Kwa hivyo na wewe kuwa na hope hiyo. Kama umekimbiwa na mke wako, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Kama umeharibikiwa na biashara zako, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Kama watoto wako wamekuharibikia, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. It may not be here, it may be in the hereafter.
Ile mitihani inayopata hapa waweza kulipwa hapa au waweza kulipwa akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake anaangalia wakati munasib ambao unasibia na vile anavyotaka yeye. Alam yajidika, hasa Mwenyezi Mungu anamtuma, kwani hukumbuki wewe Mwenyezi Mungu alikupata ukiwa yatiman faawa? Kumbuka Muhammad kwamba mimi nilikupata wewe ukiwa yatima, huna baba huna mama. And the incident ya yule mwanamke alikwenda kumlea au kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Halimatu Saadia, si ndio? Walipokuwa wanawake wameingia mji wa Makka wanatafuta vijana wa kwenda kunyonyesha, it was a system with the Arabs during then, breastfeeding za watoto kwa peka badia remote area. Kwanza wanapata mafunzo ya mila na desturi za Kiarabu, alafu wanapata ile atharwa lughawiya, the language itself, the typical language of Arabic language, huwa pia kule wakanyonyeshwa. Sasa msimu ule ulipofika, the season of the women from Badia to come and pick children from Mecca, it happened that the Prophet sallam was already there as an orphan. Alikuwa tayari ni yatima pale. Watu wakaja wakaokota vijana, kila mtu utafuta zile nyumba za kitajiri tajiri. Akabakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuambie hatumpendi mtume, sisi tumpenda mtume bana. We love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And we are ready to die for him. Wallahi lazim. We are ready to die for him. We love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He is our role model. He is in our heart. And whoever does not love the Prophet, he is not among us at all. Tumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam sisi bana. Mtume kazaliwa yatima. Halima Saadia akaja ka. Halima Saadia akaja, alipokuja wale watoto wa kitajiri wote wameshachukuliwa, ambakia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maskini, hana baba, hana mama, hana mbele, hana nyuma. Halima Saadia akaamua kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza, na nyinyi Waislamu mkiulizwa na wasiokuwa Waislamu, what are the miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? These are among the miracles. Wakati wao katika mafundisho yao Jesus miracles zake alianza akiwa miaka 30, alipobadilisha maji akafanya pombe. Ndio utakuta Christmas yaja watu watakuwa wakina pombe sana, kwa sababu miujiza ya Jesus according to the Bible, he changed the water to wine as a sign kwamba pigeni maji tu. Na ndio ma accident yanazidi sana Disemba hii, watu wanakufa kwa sababu kwanza wanamzulia Mwenyezi Mungu kwamba amezaa. Mungu anakasirika sana. Takadu samawati wal ardh yatafattarna, ardhi na mbingu zinakurubia kupasuka. Ndio mimi nasema kama kuna watu maradical ulimwengu huu, hakuna maradical na extremist kama wale walodai kwamba Mwenyezi Mungu kazaa mtoto. Mwezi huu nyinyi hamuoni magari yanavyoua watu, hamuoni. Ni kwa nini? Kwa sababu ni mwezi anakufurusha Mwenyezi Mungu kabisa kwamba amezaa mtoto. Na Mwenyezi Mungu anasema mimi sikuzaa jamani, mimi sizai na sifai kuambiwa ni baba mimi, wala nimezaa mtoto. I don't want to go to that. Imekuja by coincidence. Kwa hivyo Halimatu Saadia akaingia Makka. Alipoingia watoto wa kitajiri wamechukuliwa, ambakia yatima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamchukua with all her heart, with all happiness, akamchukua. Sera inasema kwamba Halimatu Saadia matiti yake yalikuwa hayatoi tena maziwa. Among the miracles of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, immediately Halimatu Saadia alipomchukua matiti yalianza kunini? Kutoa maziwa. Sasa ikiwa nyinyi mnadai mtume wenu alibadilisha maji akafanya pombe, ndio mkawa manyo kwa wingi hii Disemba, mkaua watu kila siku wa magari na kadhalika na kudunga visu, mtume wetu sisi alileta maziwa. Kwa hivyo kunweni maziwa kwa wingi ni katika moja ya miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sifanyi kampeni kwamba kuna kampeni ya maziwa anafanya, la, naelezea ile tarehe ilivyo. Halimatu Saadia manyonyo yake yakatia maziwa, akaanza kushangaa, What is happening? Of course it's not normal, lakini ni miujiza. Sio ile miujiza ya watu kudanganya ati mtu anakuja kwenye stage ni kiguru, hawezi kutembea, kumbe amedanganywa, amepewa pesa aje ajifanye pale. Kama ni kweli siende Coast General, kuna viguru tele kule, kuna watu hawana macho kule, nenda kwa jina la Bwana aponywe. Watu wanadanganywa kila siku. Watu wangapi wako mahospitali Kenyatta Hospital wamevunjika miguu kwa maaccident yenu haya ya mapombe haya. Nendeni mkoinue kwa jina la Bwana. Vipofu kwa jina la Bwana ndio kauinuliwe. Msidanganywe ndugu zangu, wale walio Waislamu na sio Waislamu vile vile, msidanganywe. Hakuna mtu anayeweza kuponya kipofu ila Mwenyezi Mungu, na Jesus did it. Why? Because he was a messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, and he said, bi'idhnillahi, with the permission of Allah I managed to do that. This is what Jesus taught us in the Quran. Kwa hivyo akamchukua Halima Sadia. Muujiza kwanza ni hiyo. Akifika nyumbani ana vibuzi vyake vikonde konde. Mara siku ya pili akiamka asubuhi vibuzi vimeanza kufura vititi, maziwa nayo yanamwagika. Subhanal malikin nas. Kisha nyinyi mwatuambia sisi hatumpende mtume. Wallahi, we love the prophet and we believe that he is the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. Of course we don't exaggerate. We don't exaggerate. Hatupiti mipaka katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunampenda, na asiyempenda mtume huyo si muumini kamili. Wakashangaa, mume wake akashangaa, Halima mwenyewe akashangaa, akaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume alilelewa na Halima Sadia baada ya mamake amekufa na babake amekufa akiwa yatima. Maana alipochukuliwa na Halima Sadia bado mamake alikuwa hajakufa. Baadaye alikuja kumchukua mamake ili aende naye kuzuru kaburi ya babake Madina. Lengo langu hapa ni kwamba akaonesha miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo haikutarajiwa. Hicho ni kipindi cha kwanza. Akaisha akiwa mdogo, kisha baadaye akakua, lakini juu ya kwamba amekuwa bado ni yatima katika age ile utoto, akawa anachunga mbuzi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema alam yajidika yatiman faawa, je, sikukupata mimi wewe ukiwa yatima nikakupatia mlezi? Na walezi hapa wanaongea wengi, Halima Sadia, mjomba, ami yake, babu yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa akiwa yatima. Kwa hivyo alihtimamu bila aitamu ni jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu anasema vile vile ile Qur'an kusisitiza umuhimu wa mayatima, au it'amun fi yawmin dhi masghabatin, katika zile fadhila kubwa za mtu za kufanya katika sadaka, it'am fi yawmin dhi masghabatin au yatiman dha maqraba. Vitu viwili vimetajwa katika hii sura. Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu zile amali nzuri mtu azifanye. Moja ni kulisha watu wakati wa ukame, wakati wa njaa, wakati wa shida. Na miongoni mwa sadaka nzuri ni it'amu ta'am, kulisha mtu chakula, ima kupika nyama au kupika chakula watu wakala, the best. Na ndio Mtume akasema tadau mardhakum bisadaqat, tadau mardhakum bisadaqat, tibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Miongoni mwa tiba, miongoni mwa dawa ni kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nilizungumza hii katika msikiti huu, membari hii, faida ya sadaka wasiokuwa Waislamu wamegundua kwenye sayansi. Sisi tuliambiwa karne 14 zilizopita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, au vile vile kumtekea, kumshughulikia yule yatima ambaye kwamba ni wa karibu zaidi. Leo vijana wanapofiliwa na baba zao, mami zao ndio huwa maadui wakubwa. Maadui wakubwa wakawakimbia ikiwa baba ni maskini, maadui wakubwa wakawanyanyura wakiwa baba zao matajiri. Hapo tawa kila mtu yeye ndugu yake alikuwa rafiki yangu sana babako, kwa sababu nini? Ataka maslahi ya pesa, na akiwa ni fukara babake atamkimbia mtoto kama yule. Sasa Mwenyezi Mungu anasifu faida ya kumlea yatima akiwa ni katika dhu qaraba, among your relatives, a son or a daughter of your brother, you take total care of him or her, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaja katika Qur'ani hii. Na kama unaye ndugu yangu na umshughulikii, ujue utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasisitiza tena akasema, ana wa kafil yatim kahataini fil janna, mimi na yule mtu ambaye kwamba will be taking care of orphans, taking care, not making tijara, not making business through aitam, taking total care of aitam, sanakunu hakadha. Sema kahataini yawm alqiyama, we are going to be like these two fingers in the day of judgment. That means we are going to be with our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Ni neema kubwa sana leo kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Mnakaa na yeye, mnazungumza na yeye, anakaa na wewe, anachokunywa anakunywa na wewe, ikiwa ni juisi, ikiwa na maziwa kwenye ile mito ya maziwa, kutakuwa na mito yanapita maziwa, sio mito hii ambayo kama ina mafuriko inaua watu kila siku. Kutakuwa na mito ya asali, sizo hizo asali za sukari guru za kupigwa kila siku na jamaa huku barabarani, no, piwa. Kutakuwa na mapombe vile vile, lakini ladhatun lisharibina, delicious, sweet for those who will be taking those alcohol. Sio wines hizi za kufanya watu kupata makansa, za kuua watu mabarabarani, za kufanya watu kujitia visongo, kujiua. They are looking for happiness and they take a lot of wine, thinking that through wine you will be removing your stress. My dear brothers and sisters in Islam, the more you take wine, the more you create stress and distress in your life. Believe it or not. Na wewe usiyekuwa Muislamu unasikia nje vile vile, usidanganywe. Hao wanasayansi wanaoamini wewe, they have proven that alcohol and wine causes more stress than happiness. Happiness you can only get it from Allah subhanahu wa ta'ala. Believe in him, worship him, be close to him. Hapo ndo utapata happiness. Hata pesa hazikupatii happiness. Watu wangapi mamilionia leo hawana raha? Dhiki zimewapata, hana raha hata kidogo. Amemaliza mahoteli duniani kutembea, amemaliza mijiji kutembea, lakini bado hajapata happiness. Hakuna happiness duniani hapa. You can never get happiness 100% on this earth, no matter how rich you are. Take it or leave it. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayatima wanafaa kufanywa haya niliyosema. Hawafai kufanywa nini? Sasa ndio naja kuzungumza makosa wanaofanyiwa mayatima na sisi Waislamu. Mbali ya kwamba Mwenyezi Mungu amesisitiza mayatima washughulikiwe, Mtume amesisitiza mayatima washughulikiwe, katika makosa ambayo kwamba yanafanyiwa mayatima ni akli amwalihim, kula mali zao dhulman. Watu wamekaa kazi yao wanakula mali ya mayatima, ima ni mali ya mayatima wale dhu qaraba, ambao wa ndugu zao pengine kwa sababu ni wadogo, pesa wamepatiwa wao, basi wao kuku tu, mayai tu, biriani, pilau, safari za ndege kila siku. Hata ukitaka kwenda hapa na Kilifi utafuta ndege kupeleke, kwa sababu pesa si zako wewe, huna hamu nazo, hujali. Hizi ni dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu mala al-yatim illa billati hi ahsan. Hakusema wala taakulu. Angalia uslubu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati jambo likiwa ni baya hutumia uslub hata kukurubia. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Na angalia hapa sema wala taqrabu mala al-yatimi, si kwamba msiyakurubie kuyagusa, la. Na zile si kwamba tu la, yani never even go closer to it to show how serious the problem is. Msikurubie mali ya mayatima, yani musile mali ya mayatima kwa udhalimu, illa billati hi ahsan, illa kwa njia nzuri. Wanazuoni wanasema njia nzuri hapa ni that situation ambayo wewe utakuwa, kwa mfano, una mayatima wa ndugu zako, hata mayatima wa ajnabii, lakini maybe the court has passed for you to keep their funds or their money, their wealth with you as a caretaker, kwamba wewe utashughulikia na kuzitunza mpaka leo watoto wale. Sasa hii illa billati hiya ahsan ni kwamba wakati una shida, una tabu, yajuzu laka, unafaa wewe Kula mali yale mayatima, lakini sio kwa israfu, kwa sababu huwezi kwamba ati utapika wali watoto wale, wewe ukae njaa sema bana si mali yangu. Hairuhusiwi hivyo. Unafaa ule billati hi ahsan, kwa njia nzuri, ikiwa huna njia nyingine ndio billati hi ahsan. Kwa hivyo tusifungue mlango kwamba Mwenyezi Mungu ameshasema bana billati hi ahsan, chapa kazi, utachapa viboko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumia usulubu ya ukali hapa, wala taqrabu mala al-yatim illa, akafanya istithna hapa, illa except through the right way. The right way ni gani? Ni hiyo niliyosema kwamba ikiwa kwa mfano wewe unapewa ile mali na unaishi kwenye nyumba ile unaishi na wale mayatima, taa zimekatwa, maji yamekatwa kwa sababu huna uwezo wa kulipa, you can spend from that money and pay for the electricity bill and pay for the water bill and pay on even for the food. Na wewe pia unaweza kula, lakini sio kufanya israfu katika mali kama yale. Hata yablughu ashudda wa awfu al-kayl wal mizan, mpaka wafike ashudda, ni ile miezi miaka yao ya kwamba sasa wanaweza kumayiz, wanaweza kumiliki yale mali yao. Immediately wakifika miaka ya kuweza kumiliki, hufai tena kuwashikia wewe unless wakikuauthorize kama baba au our guardian, we still need you. Lakini wakifika miaka yao ile ashudda, miaka ambayo kwamba wao sasa wanaweza kujua haki, they can spend, they can use, na si waharibifu, basi hapa huna haki tena kula mali yao. Lakini wakikupa si haramu kula vitu kama hivyo. Kwa hivyo mmoja katika makosa yanayofanywa ni watu kujikusanyia mali ya mayatima. Anakwenda kwa matajiri kuomba mali ya mayatima, mmefiliwa mimi na ndugu yangu na watoto nyumbani, unakula mali yao. Au baba yao amekufa ameacha mali, wewe ndio the guardian, wewe ndiye masul, unakaa na mali yao unachapa, watoto wanalala njaa, watoto hawana mavazi, watoto hawasomi madarasa wala skuli, ni haramu. Njia nyingine ambayo kwamba inafanywa mbaya, adami alihtimami bil aitam, don't care attitude ambayo kwamba wengi sisi katika Islam tuko nayo, hatujali kuhusu mayatima. Na Mwenyezi Mungu anasema fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar, ama wale mayatima fala taqhar, usiwatumilie nguvu, usiwadhili, mali ni yao ukawa wewe you misuse them, au hawana mali ukawa wewe unawadhalilisha. Fala taqhar, kwamba usiwadhalilishe. Na wale maskini usiwadharau na kuwatumilia kama kwamba si kitu, kuwanyima, kuwapa. Na maskini hapa ni wale ambao kwamba wanastahiki kupewa maskini. Na ndio nikasema kwamba not unless mosques zitajua masuhulia yake, itakuwa ni vigumu sisi ku identify wale maskini ambao kwamba wanastahiki kupewa misaada. Leo utakuta mitaa Mombasa, ukipita utakuta leo mijitu na nguvu zao, Sheikh, wametukua watoto wao na wake zao, wako barabarani, they beg for sustenance. Hawa si mafukara, wengi wao wana mashamba wameata huko vijijini. Kuna wengine hujifanya viguru. Sasa kuna mmoja Nairobi alijifanya kipofu siku moja, mara maandamano yakazuka, hey, aliinuka mbio, si kipofu, anaona mbele, huyu akakimbia mbio, anaenda zake. Watu kama wale wasisaidie bana, kwa sababu tunafuga uzembe katika miji, tunafuga udhaifu katika miji, watu wanakuwa wazembe, hawafanyi kazi. Watu kama hawa hawafai kusaidiwa. Kwa hivyo maskini hapa, they have to be identified, and the only way to identify the right poor people, the needy people, ni misikitini, kwa sababu misikiti ndio inajua majirani hawa, na wengine si Waislamu haswa. Siku ya Ijumaa utakuta wameenea misikiti, salamu alaykum, salamu alaykum, hata salamu hajui kupiga. Lao utamuuliza, hebu usema ashhadu an la ilaha, shahada nini, hajui. They pretend to be Muslims. Muslims do not beg. Musi encourage vitu kama hivi. Sasa tunapata tabu saa nyingine, umekuja mtu anakuomba, hujui umsaidie, hujui usimsaidie, na mwingine anamuona hasa huyu hastahili kusaidiwa, mtu na nguvu zake. Au mwingine meno yameenea marungi, usiku kucha hakulala kwa marungi na mogokaa, bado anakuja kuomba. Watu kama hawa hawasaidiwi. Never assist these people, kwa sababu unaenda against the teaching of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Masakin ni wale ambao kwamba hawajiwezi na mayatima. Mwisho kumalizia, ambalo hili lafanyika hapa Mombasa, Lafanyika Nairobi, lafanyika Kisumu, lafanyika Tanzania, lafanyika Uganda. Binaul marakiz. Bismi madha? Bismi marakiz al-aitam, markaz al-aitam, marakiz al-aitam. People, they have a behavior of coming to a place like here. They hire a house, a Swahili house like this one. Nyumba za Kiswahili. Anakodisha, anatia watoto ndio hapo ndani, watoto 200. Nyumba yenyewe ni vyumba vitatu. Hizo famili zenyewe za Kiswahili upata tabu kukaa hapo. Utie watoto 200 wewe. Alafu unaandika Baitul Aitam. Alafu unapiga picha, unatuma kwa mitandao WhatsApp, na wengine wanatangaziwa mpaka misikitini na wanafanya michango. Ni makosa. You can never open a markaz if you are not prepared. How do you open a markaz for aitam if you are not prepared? Unafungua alafu unakwenda kubeg, unaomba na mayatima 200, nataka mnisaidie, sijui huyu mama Farida, huyu mama Asia, huyu baba Juma. Shekhe, wewe hukuzaa, kazi yako ni kula pesa za mayatima. Zaa kwanza ujue raha ya kuzaa, ndio utajua raha ya kulea. Huwezi kulea mayatima ikiwa mwenyewe huna watoto. Hata hii imekuwa ni mtindo unafanywa hapo Mombasa na miji mingi sana. I wish to take this opportunity to discourage you people. Wasisaidie watu kama hawa. Ikiwa mtu anataka kujenga markazi ya aitam, prepare a plan, building ambayo kwamba itakuwa na hostel zake na class zake. Unashangaa nyumba ya rumu tatu, wanasoma nini hawa watoto hawa? Wanalala vipi watoto hawa? Na sengine they mix up boys and girls. Jamani, hatari hii. Ni hatari hii. Uislamu haufundishi jua kali bana. Ujua kali si katika nidhamu ya Uislamu. Mtu yoyote ambaye amekodisha nyumba za Kiswahili zimchwara mchwara ati anaita markazi ya aitam, msimfanyie mchango. Ni makosa jamanini. Ni makosa jamanini. Kwa sababu waangalieni wasiokuwa sisi, how do they organize themselves? Wakitaka kutengeneza an orphanage, wanatengeza na vilasi vyake na boarding zake na rumu za kulalia na kila kitu, pahali pa kuchezea, something where when you go you feel that you can contribute and give it for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. It's very wrong. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima, wanakodisha nyumba vijumba vidogo vidogo, wakatia mayatima ndani, wakipita wakiombea misikitini, wakipita wakiombea katika maholi, wakifanya mikutano, wakitia katika ma WhatsApp, wakitia katika ma Facebook, innama yakuluna fi butunihim nara, they are putting in their bellies and their stomachs what? Nar, moto, a fire. Nar jahannam hiyo unatia tumboni kwako. Bismil aitam, wallahi haram hadha, la yajuzu. Kwa hivyo ikiwa you are not prepared to have a center for the orphanage, better not hire or rent a small house ukafinyilia watoto hapo kwa sababu kupata pesa. Ni makosa ndugu zangu Waislamu. Aqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فتقبل مني ومنكم تلاوته وهو الغفور الرحيم، فاستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Ndugu zangu, kumaliza hotuba yangu, we are now in the month of December, the month of munkarat, the month of kufr, full of kufr, the month of radicalization, yes, the month of extremism. And I say this with all confidence, there is no a person who is an extremist than a person who claims that Allah subhanahu wa ta'ala bear a child. Wacha kutuita sisi watu wa siasa kali au sisi ma extremist. Sisi si extremist. Extremist ni yule mtu ambaye kwamba yeye anadai kwamba Mwenyezi Mungu amezaa, Mungu amezaa. Kuzaa ni katika sifa za binadamu ambazo kwamba ni dhaifu.
We bear children because we shall grow old and we shall need their services. What does Allah need from you? Hata useme mizaa. Kwa hivyo ni mwezi ambao kwamba kunakuwa na maasia mingi. Muislamu popote ulipo, never attend a party even if you have been invited by your fellow Muslim, Christian brother or friend, a colleague ya Christmas, kwa sababu unapoenda pale ni kama kwamba unakwenda kuambia yes, Jesus was born as a son of God and he was crucified and he died on the cross and he was resurrected after 3 days, which we don't have it in the Quran. Quran says wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. They never killed him, neither did they crucify him, and neither was he resurrected. Jesus was not resurrected, he was not crucified. Walakin shubbiha lahum, somebody of his resemblance ndiye aliletwa. Mwenyezi Mungu anasema walakin shubbiha lahu, walishabihishiwa. Katika ukisoma vitabu vya tarehe wanasema hata tafsiri vile vile, Jesus alipokimbia kuwakimbia wale maadui wake waliotaka kumuua, one of his disciples alikuwa ni msaliti. He knew where Jesus was hiding himself. Akaenda akaingia kwa ile nyumba kwenda kumtafuta Jesus alayhi salam. Fahamiana? Akaingia, alipoingia akamuona Jesus, kuonesha kwamba Jesus ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuna mtu anaweza kumdhuru. Ule bwana akawa anatoka mbio sasa kwenda kuwaelezea yuko ndani, wale askari wako nje na silaha zao. Mwenyezi Mungu akamvesha uso wa Jesus, na kwa sababu alikuwa anatoka mbio, huyu ndiye, huyu ndiye, wakamshika, fasalabuhu, wakamsulubu. Kumbe si Jesus. Mwenyezi Mungu anasema tukampaza sisi, tukampaisha, tukamleta wapi? Akapelekwa mbinguni. Na Jesus atarudi, Jesus atarudi kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haimaanishi kwamba kusema hivi we believe in the Bible. No, Jesus will come back, but he has an assignment in Islam. What is the assignment of Jesus? The assignment of Jesus is the following. Number one, atakuja kuwakanya na kuwasuta wale wanaodai kwamba Jesus is the Son of God. Atakuja kuwasuta hao. Number two, atakuja kuvunja misalaba yote, all the crosses, they will be broken by Jesus as a symbol to show that I was not crucified by anybody. Hii ni kazi ya pili. Kazi ya tatu, atakuja kuua manguruwe wote as a proof kwamba nguruwe ni haramu. Those who eat today under the name kwamba ni halali, Jesus will come killing all the pigs to prove that they are forbidden in Islam and to prove that he had no any other message other than the message of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The fifth one will be to kill the Antichrist, Masihi Dajjal, Masihi wa urongo. Hakuna mtu ataweza kumuua Dajjal isipokuwa Jesus alayhi salam. That's why we tell you people, we are more close to Jesus than you alayhi salam. More close. He will come back. He has a mission. And the sixth one, he will come to complete his life on earth. Aliondoka hapa akiwa na miaka mingapi nimesahau. Atakuja kukamilisha miaka yake, alafu hapo ndio wataondoka kama wanataka kuondoka wengine. Kwa hivyo hii ndio kazi ya Jesus. Kazi ya Jesus sikuja kuwazisha tembo na kunywa pombe kwa wingi na watu kuua kwa wingi. Watu wanaambiwa kwamba waete vidhibiti mwendo na nini. Wewe funga vidhibiti mwendo 100, lakini kama ni mlevi utaua hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jitahadharini. Kuna, I'm not creating any enmity here. I'm just telling you what the facts about Islam. Ni haramu mtu kuhudhuria sherehe za Christmas. Ni haramu Muislamu kuweka mti wa Christmas, ni haramu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unaamini kwamba Jesus alizaliwa na Mwenyezi Mungu na alizaliwa tarehe 25 na alikufa msalabani, na haya yote yamekanushwa na Uislamu. Haimaanishi kwamba tuwe na uadui na Wakristo, la. Bakia na imani yako na abakie na imani yake, and he will remain a colleague. He can even remain as a relative. Kuna watu wengine, baadhi yetu sisi tuko na watu ambao ni wasio Waislamu na Uislamu. Wacha watu, Hata babako ambaye kwamba si Muislamu ni Mkristo, hufai kumpiga vita na kumkataa wewe kwa sababu wewe ni Muislamu. Mamako the same. Ana kesho ikiwa utamkataa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utakuja kuadhibiwa kwa masala haya. Lakini when it comes to the issue of faith and belief, ni haramu kuweka mti wa Christmas, ni haramu kwenda kupika zawadi au kuwatengezea zawadi watu au kwenda kuhudhuria pati zao, ni haramu Muislamu kufanya hivyo. Na ni haramu kuambia Merry Christmas, jamani, ni haramu. Hatuna Merry Christmas sisi kama Waislamu. Now, don't make yourself to be more civilized than the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Prophet was more civilized than you, but he never did that. Kwa hivyo, if you are talking about civilization and 21st century, we are more civilized as Muslims the way we are with our iman, without interfering with our faith. We are supposed to remain in our religion as believers of Allah subhanahu wa ta'ala, not believers of the Son of God. Allah never bared a child. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي عن أصحاب رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف المسلمين في كل مكان وفي بلدنا هذا خاصة. أقول ما تسمعون وأقم الصلاة.